Mtazamaji, bwana Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz bwana, amekuja kutia neno kuhusiana na sakata zima la MARIAM USWAZI, na akiwa kama kijumbe ambaye ameamua kukimbia au kutokuwalipa wanachama wa katika kundi lake ambao alikuwa anacheza nao upatu. Na hii sio mara ya kwanza skendo kama hii kutokea nchini Tanzania au Dar es Salaam. Mara ya kwanza kabisa tunakumbuka ilishawahi kumkuta jambo kama hili mwanadada anayefahamika kwa jina la Nicole Joyberry, ambapo yeye bwana kesi yake ilikuwa ni nzito lakini ikaisha. Sasa this time around bwana ni kwamba imeibuka tena kama hiyo kwa MARIAM USWAZI, lakini kwa MARIAM USWAZI kwake yeye inaonekana kwamba alishaweka mpaka mikataba, kwa hiyo yuko vizuri kisheria, hawana pa kumpeleka. Sasa Esma Platnumz bwana amekuja kutia neno kuhusiana na hiyo situation.
Watu wengi wanalalamika kuhusiana na vikoba, kuhusiana wamedhulumiwa. Jamani, asikwambie mtu. Mtu unacheza mchezo afu mtu anakudhulumu, inauma sana. Lakini mimi mwenyewe pia nilishai kujifunza hivyo vitu. Nilicheza mchezo kwa Neigoba, tangia nilidhulumiwa hela nusu sikupewa. Hizo hela zangu zingine namdai Neigoba, tuseme namdai kama milioni 1 sio na laki 4 ndio ilobaki. Tuseme sasa hivi miaka mingapi? 3. Tangia hapo sijataka tena kucheza mambo ya michezo michezo. Jamani, kwenye benki yako hizo zote mnazoweka hela zenu za biashara, kuna block account. Block account, kwanza block account kama unavyozidi kuweka hujatoa mwaka mzima, kuna pesa pale unapewa, kuna bonus pale unapewa ya kama pongezi, hela zako unazizungushia zungushia, alafu pia unaongezea tena pesa mle ndani. Sasa jamani, nyinyi mnalalamika kuhusiana na mambo ya kudhulumia kudhulumia, hizo benki hamzioni hizo block account, naendeni kwenye nini? Unajichezea mchezo mwenyewe, kwanza una stress. Ukipanga mimi natoa kila siku 30,000, basi unatoa kila siku 30,000. Au mnataka mkolomewe, mtiwe aibu, mdhulumiwe, ndo matokeo yake mnadhulumiwa kama hivyo. Michezo jamani, watu wanadhulumu, asikwambie mtu. Michezo inadhulumiwa, yani wanadhulumiwa jamani. Na wao binadamu, sio malaika wale. Mseme eti naye na matatizo yake. Mi naona tu huo ni uzembe wenu wenyewe. Kuna mablock account hapo jamani. Mnashindwa kwenda kuchukua kujichezea mchezo wenyewe. Mnatia wenyewe block account pale, mnatia yoyote unayoitaka. Unataka kujichezea majina 10, majina 20. Hivi kwanza wewe uogopi? Mtu anacheza majina 60 yote ya kwake. Au mtu anachezea majina 50 yote ya kwake.
Ya, bwana mtazamaji, moja kati ya story ambazo zina trend ndo hizo ambazo zinahusiana na issue ya hawa akina MARIAM USWAZI ambao huwaga wanaanzisha magrupu, na magrupu ambao wanaanzisha bwana ni kwa lengo la michezo ya upatu. Nadhani unaelewa kwamba kuna hawa wamama wajasiriamali wadogo wadogo huwaga wana hii tabia ya kuanzisha magrupu kwa ajili ya mambo ya kukopeshana fedha, and then baada ya kukopeshana bwana, moja kwa moja kinachofuata baada ya hapo wanakuwa kwenye mchezo. Yani huo mchezo sasa ni kwamba wanatoaga pesa kwa kila mmoja, yani kwamba kila mtu anakusanya kiasi fulani, labda amejiwekea kila siku unatoa 250,000 kila siku, alafu baada ya hapo ni kwamba kila siku pia labda kuna mtu anakusanyiwa hizo fedha, yani kila siku kuna mtu anatoka. Umeona bwana eh? Ni mambo ya michezo hayo, michezo ya fedha. Wadada wa mjini wanapenda sana kufanya hivyo vitu. Sasa huyu MARIAM USWAZI bwana, yeye ni moja kati ya vinara au kijumbe maarufu zaidi Tanzania, Dar es Salaam, kwa kazi hiyo ya kuchezesha michezo hiyo ya upatu. Sasa kuna vitu ambavyo vimetokea, unaambiwa kwamba huyu MARIAM USWAZI bwana ameamua kuto kuwapa pesa, yani kuto kuwalipa watu ambao walikuwepo katika michezo hiyo kulingana na utaratibu ambao walivyokuwa wameweka. Lakini kwa upande wake yeye anadai kwamba kuna katika mkataba kuna vitu ambavyo wenyewe pia wamevikiuka. Kwa hivyo basi yeye ameamua kuto kuwalipa kutokana na wao wamekiuka baadhi ya vitu katika mikataba ambao walikuwa wameandikiana hapo awali. Wakati wanaingia katika hayo mambo ya michezo ni kwamba kuna mikataba walikuwa wamewekeana kwamba ukichelewa kurudisha, ukichelewa kutoa pesa kwa muda wa siku 3 au zaidi ya siku 3, basi unafutwa na urudishiwi hata 100. Bwana, lakini pia vile vile ukifanya makosa yoyote yale kwenye kundi, ukifanya makosa kwenye kundi pia vile vile urudishiwi hata 100, yani unafutwa wanachama. Yani kwa kifupi ni kwamba ukifanya chochote kile ambacho kikapelekea wewe kufutwa wanachama, basi urudishiwi hata shilingi. Umeona.
Bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo, hicho ndo kitu ambacho kimewakosti hawa wadada ambao walikuwa katika hiyo michezo, na inasemekana kwamba huyo MARIAM USWAZI bwana amegoma kuwalipa. Kwa hiyo kuna watu bwana walikuwa katika michezo na hawajapata hata mia. Sasa hii bwana imeibua mjadala mzito na ni moja kati ya story ambazo zina trend sana huko mtandaoni, na wadau bwana wanaifuatilia hii kwa karibu sana kutaka kujua tu kwamba bwana imekuwaje kuwaje mpaka MARIAM USWAZI bwana amefanya mambo kama haya kwa wadau. Lakini pia vile vile kuna watu wamejitokeza kama ulivyoona, kuna watu bwana wamejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na swala hilo. Kuna watu wamejielezea kwamba na wenyewe pia walikuwepo katika michezo hiyo, lakini ndio hivyo tena hawajalipwa pesa zao mpaka leo. Na hivi vitu bwana, kwanza kabisa hii issue wanashindwa kwenda kumshitaki huyu MARIAM USWAZI kwa sababu hii michezo serikali ilikataza. Yaani mambo ya michezo ya upatu majumbani huko mitaani, bwana hilo ni kosa kisheria, yani hiyo ni kesi ya kuhujumu uchumi. Kwa hivyo basi hawa wadada hawana cha kumfanya kisheria huyu MARIAM USWAZI, kwa sababu hata kama usema kwamba ukamfungulie kesi hapo hapo na wenyewe mwenyewe pia unafunguliwa kesi vile vile na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kesi ya kuhujumu uchumi. Kwa hiyo wadada hawa bwana wanashindwa kufanya chochote, wamebaki tu wakipiga makelele huko mitandaoni. Lakini pia vile vile imepelekea hii iwe moja kati ya story ambazo zina trend kweli kweli. Ndio maana serikali huwaga inasisitiza kwamba wadada ni heri au mtu yoyote yule ni jambo, maana sio wadada tu wanaofanya haya mambo ya michezo hii, hata wanaume nao pia tumeona na wenyewe pia wanalalamika kwamba hili jambo kimewalamba yani. Umeona bwana. Sasa hii issue bwana ilizuiwa na serikali, na serikali ikawa inahamasisha watu kutumia mabenki kuliko kufanya mambo haya ya kucheza. Mwisho wa siku ndo hivyo, vijumbe wanakimbia na hela. Lakini pia vile vile ukiwa unafanya michezo kama hivi ni kwamba nchi inakuwa hainufaiki kivyovyote, yani hapo unakuwa kama vile umekwepa kodi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lina make headline huko mitandaoni kwa sasa hivi, sio kawaida. Ni moja kati ya story ambayo ina trend na watu wengi sana wanaifuatilia. Lakini pia upande wa pili huku MARIAM USWAZI mwenyewe anaonekana anazidi kuishi lavish lifestyle, yani maisha yake ni mazuri kabisa. Bwana ana bonge moja la mjengo, ana gorofa au vipi bwana eh? Lakini pia vile vile bwana amefunga TV mpaka chooni, bafuni kuna TV mpaka kwenye kibaraza. Mambo hayo ya MARIAM USWAZI, kijumbe maarufu kabisa nchini Tanzania. Kuna watu bwana wameamua kumsomea Albadili MARIAM USWAZI, na baada ya kupata hizo taarifa MARIAM USWAZI kwamba anasomewa Albadili, basi moja kwa moja yeye ameamua sasa kufanya sherehe, yani kibao kata cha Albadili. Wakati watu wanamsomea Albadili, yeye ameamua kufanya sherehe ya kibao kata. Umeona bwana jeuri hiyo ya MARIAM USWAZI. Lakini pia vile vile wadau mbalimbali au wadada mbalimbali bwana wamezidi kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda. Kuna watu wanaambiwa kwamba wamekosa kodi, kuna watu wanasomesha watoto wao wanashindwa kuendeleza kuwasomesha watoto kutokana na kwamba walikuwa wamewekeza fedha nyingi katika michezo ya huyo MARIAM USWAZI, lakini ndo hivyo tena fedha zimeibua mgogoro, na katika huo mgogoro MARIAM USWAZI amegoma kurudisha fedha kwa watu wake wanachama ambao walikuwa wanawachezesha mchezo. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo ina make headline sana kwa sasa hivi, wadau mbalimbali wanaizungumzia, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie kwa upande